Mheshimiwa mgeni rasmi Alhaji Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, viongozi wote mliohudhuria, ikiwemo Said Safir min al-Mamlakati al-Maghribia, Waislamu wote duniani kwa ujumla. Mheshimiwa Mufti anawapa mkono wa Idi na anawapa taarifa kwamba mahujaji wote wako salama na wanaendelea na ibada, kwa maana wanamalizia malizia. Yeye yuko salama na amefanya juhudi kubwa kuiombea nchi yetu amani, utulivu na mshikamano katika viwanja vya Arafa na maeneo mengine kama vile ya Mina. Na amenipa salamu maalum kwako Mheshimiwa mgeni rasmi, wale mahujaji uliowasimamia na kuwapeleka wako salama, uwe na amani kuhusu mahujaji wale. Mengi yamesemwa hapa, khatibu ametueleza mengi, Mheshimiwa Katibu Mkuu ameeleza mengi ya baraza, na muda sio rafiki. Mimi ninachowakumbusha Watanzania ni kwamba tuongeze kutafakari katika suala la kuchinja. Tunazungumza kuchinja, tunaishia kwenye mbuzi na ng'ombe na kondoo, lakini tunatakiwa tupeleke mpaka kumchinja mwanadamu. Siku hiyo Nabiullahi Ibrahim ilikuwa amchinje mtoto wake Ismail. Katika kipindi hicho, zama hizo na kabla ya Ibrahim, Mashariki ya Kati walikuwa na ada na desturi, linapotokea jambo kubwa linaloshughulisha jamii, basi muhanga unakuwa ni watoto wa kiume. Baba ndani ya nyumba akiwa na jambo linamkwaza, kafara anatolewa mtoto wa kiume. Mtu akipatwa na shida anaweka nadhiri kule kwenye miungu kwa ajili ya kutokana na shida ile, anatoa nadhiri kwamba nitakayemchinja ni mtoto wangu. Kwa hiyo kawaida hii, ada hii ikawa ni kubwa katika Mashariki ya Kati na hasa katika miji ile ya Kanaan. Na hata ukisoma maandiko matukufu utaona kwamba watu wa Kanaan walikuwa na tabia hiyo, walikuwa na ada hiyo ya kuchinja watoto wao kwa namna tofauti. Ibrahimu alayhi salam akaja kuifundisha jamii kwamba anayechinjwa sio mtoto, Pale ambapo utapatwa na shida, utapatwa na tatizo, chinja mnyama badala ya mtoto. Kwa hiyo ningeliwaomba Watanzania tumtafakari, tumtazame Nabiullahi Ibrahim hapa anapokuja kutuasa tuache kuchinja binadamu na badala yake tuchinje wanyama kwa namna yoyote vile itakavyokuwa. Watu wanachinja watoto kwa ajili ya uchumi, kwamba hali yake ya kiuchumi sio nzuri, hajawa tajiri kama matajiri wengine. Anaambiwa na mushirikina wenzake, ukichinja mtoto utakuwa tajiri kuliko yule tajiri aliyoko sasa hivi. Kwa hiyo mtu anashawishika, anachukua mtoto wake anachinja kwa kutarajia kwamba eti atakuwa tajiri. Watoto wamekuwa wahanga katika masuala ya uchumi, lakini pia watoto wamekuwa wahanga katika masala ya kijamii, hata kisiasa. Tumtazame, tumkumbuke Ibrahim katika sura hiyo. Mwenyezi Mungu akasema, wakadhalika zayyana likathirin minal mushrikina qatla auladihim shurakauhum. Shuraka, masanamu na mengine yalikuwa yakiagiza kuchinjwa watoto, na kweli walikuwa wanakwenda kuwachinja watoto wao. Lakini Mwenyezi Mungu anamtakasa Ibrahim, anamwambia, anasema wama kana minal mushrikin. Ibrahim hakuwa katika mushrikina, kwa sababu Ibrahim alikuwa na uwezo wa kufikiri mkubwa sana. Ibrahim alikuwa na uwezo mkubwa wa kuhoji. Ibrahim alikuwa anaihoji jamii yake wakati yeye yuko kijana. Sasa mushirikina ni watu ambao wana matatizo ya upungufu, wana matatizo ya afya ya akili. Kila mushriki ana tatizo la afya ya akili. Haiwezekani sanamu ulitengeneze mwenyewe halafu uliweke, halafu uliabudu, halafu ufanye unavyoona vingine vyovyote. Kama utakaa utafakari vizuri sanamu ni kitu gani, huwezi kuliabudu. Kwa hiyo hapa kuna tatizo la afya ya akili kwa mushirikina. Ibrahimu hakuwa katika mushirikina, ndio maana akaweka mpaka kwamba kuchinja watoto sasa basi, palipokuwa na matatizo fanya kurbani, toa muhanga mnyama. Mtu tunasikia katika mitandao mara nyingi tu kwamba watu wanawanajisi watoto wao waliowazaa wenyewe. Ukikaa ukitafakari, hivi huyu baba matamanio haya ameyapata kwa kiasi gani kwa mtoto wake aweze kumfanyia hili? Lakini ukirudi nyuma utaona kwamba ni kwa sababu ameambiwa mtoto wako ukimfanyia hivyo utakuwa bora katika uchumi. Na yeye bila ya kutafakari na kutumia akili yake akaenda kufanya tatizo hilo. Ndugu wanajamii, ndugu Waislamu, matukio yote mnayoyaona yanasababishwa na mmomonyoko wa maadili, yanasababishwa na changamoto ya akili. Leo ukienda kwenye mitandao utaona watu wametuma sehemu zao za siri, ziko kwenye mitandao, sehemu za siri kazituma kwenye mtandao.
Hapa unataka kuniambia nini? Tuone kwamba kiasi gani watu wana matatizo ya kufikiri. Ukipita barabarani humu usiku utawaona kuna watu wameamua kazi yao ya kipato kujiuza miili yao. Yaani mtu ametafakari kuanzia Komoro mpaka Burundi, mashariki na magharibi, kuanzia Mtwara au Msumbiji mpaka Mombasa, kusini na kaskazini, hajaona kazi itakayompatia kipato zaidi ya kuuza mwili wake. Mapungufu ya akili. Natoa mwito kwenu kama wanajamii, tukiyatafakari haya matatizo tutaona kwamba shida kubwa iko kwenye akili. Nini kifanyike? Wataalamu wa saikolojia wapo. Tuwaamshe wataalamu wa saikolojia wajue kwamba jamii ina matatizo ya afya ya akili. Mke na mume wanauana kila siku, kisa aliambiwa wewe utafagia zizi au sehemu ambayo tunafuga kuku, utakuwa unafagia, na wala kuku wenyewe bado hawajanunuliwa. Mke na mume wamekaa wanajadili tufanye mradi gani? Anasema kwamba basi mradi wetu utakuwa tufuge kuku na kule wale kuku wewe ndio utakaosimamia kufagia, aidha mke au mume. Kwa nini unaambia mimi nifagie kuku, nifagie mavi, nifagie uchafu? Unanionaje? Ugomvi unaanzia hapo mpaka majirani wanakuja. Kuna tatizo gani jamani? Huyu ananiambia mimi ndio nitakayefagia tundu la kuku. Kuku wako wapi? Hawapo. Jamani, tuna tatizo la afya ya akili katika jamii yetu. Tukae na familia zetu tujadili afya ya akili. Mtazame, mtafakari mwenzako ndani ya nyumba, mtafakari jirani yako, itafakari familia yako, afya ya akili na maadili ya Kitanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuombe sasa Watanzania wote leo katika baraza la Idi wanakuomba uje wasikie nasaha zao, nasaha zako, ili waweze kujipanga na Idi ya mwakani insha Allah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mheshimiwa.